Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante. Ebana, mambo ni vipi mpenzi mfuatiliaji wa YouTube channel yetu ya Shafii TV Online? Ebana, muda huu nimekuletea bonge moja la updates, moja kati ya updates ambazo zimetrend sana na zinaongelewa sana katika mitandao mbalimbali ya kijamii ni baina ya mechi ambayo ilikuwa inachezwa leo hii baina ya Yanga FC pamoja na timu ya Gwabina FC. Ebana, ni moja kati ya mipambano mikali kabisa ambayo ilikuwa inachezwa au inafanyika katika Gwabina Stadium ambayo iko Msungwi Mwanza. Ni uwanja ambao unamilikiwa na timu ya Gwabina FC ambayo inapatikana huko mkoani Mwanza, na ni moja kati ya timu ambayo ilikuwa inapambana leo hii vikali kabisa na timu ya Yanga Football Club. Ebana, ni noma sana. Ebana, katika msimu huu wa VPL unazungumzia Vodacom Premier League au unaweza kuita ligi kuu ya Tanzania bara. Ebana, ni moja kati ya michezo pendwa kabisa ambayo leo nimei appreciate ni kati ya Yanga pamoja na Gwabina. Sasa moja kati ya vitu ambavyo vimetrend sana katika mitandao ya kijamii katika mpambano wa leo hii baina ya timu hizo mbili ambazo zilikuwa zinachuana vikali kabisa kati ya Yanga Football Club pamoja na Gwabina Football Club. Ebana, mpambano ulikuwa fresh kinomanoma, by the way kulikuwa na vibe, tuliona pia mashabiki wapo kibao uwanjani. Mechi ilikuwa fresh, haikuwa na upendeleo wowote kwa mimi ambavyo nimeona, lakini moja kati ya vitu ambavyo vimeongeleka, inasemekana katika hii mechi kulikuwa na upendeleo. Nitakuja kuongea kwa nini watu wanazungumza hivyo vitu. Ebana, kwanza tukumbuke kwamba mpambano huo baada ya kuisha dakika 90 ilikuwa matokeo ni 0-0, yani tunaweza kuita 0-0, it means ilikuwa ni sare. Sasa moja kati ya vitu ambavyo vinaongeleka sana ni kwamba tunafahamu kwamba timu ya Gwabina FC walichungulia lango la Yanga. Ebana, it means Gwabina FC walipata goli, lakini kwa maamuzi ya refa ilionekana kwamba ni offside. Na by the way, baada ya uchambuzi, so tunafahamu kibongo bongo, baada ya almost kama dakika 45 hivi wachambuzi wakapita na lile goli. Ebana, ilionekana goli ni la halali. Sasa moja kati ya vitu ambavyo walivyoongea mashabiki mbalimbali ni kwamba lile goli lilikuwa ni goli la halali, lakini lakini refari amewabeba Yanga. By the way, wamesema kwamba Yanga wamependelewa kwani lilikuwa ni kamba tu. Sasa haijulikani kwa kuwa Yanga wameenda mkoani huko Mwanza na ndio maana walikuwa wamebebwa. Sasa hayo sio maneno yangu, ni maneno ya baadhi ya mashabiki na baadhi ya mafansi pia ambao walikuwa wamecheki mpambano huo kati ya Gwabina FC vs Yanga Football Club. Bana, na stori nyingine kuhusiana na mpambano wa leo hii katika Vodacom Premier League ni kwamba inasemekana sasa kocha wa Yanga design kama amewauzi mashabiki wengi wa Yanga. Wanasema alianza kuwatanguliza wachezaji ambao hawako fresh kinomanoma, na it means inasemekana kwamba wale wachezaji walihelemewa design kama waliwashinda, yani it means waliishiwa nguvu, yani soon tu endapo kocha angeendelea kupanga kile kikosi basi goli nyingi zingeingia katika lango la Yanga. Sasa mashabiki wengi wameonekana kumlaumu kocha, ule upangaji sio fresh, lakini moja kati ya target ambazo alizipanga kocha ni kwamba alikuwa amewaanzisha ili mpambano zaidi utafanyika. Nazungumzia mpambano wa Simba na Yanga. It means alikuwa amewaweka akiba wachezaji katika mpambano wa Simba na Yanga. Sasa watu wengi walisema kwamba ni bora angewaingiza ma strong player leo hii wakapata pointi 3, alafu end of the day wakaja kuendelea na mpambano wa Simba na Yanga. Lakini hayo ni maneno tu ya mashabiki baadhi tu ambao wameona katika mtazamo tofauti na kumshauri kocha asifanye tena siku nyingine kupanga kama ambavyo amepanga leo kati ya Yanga FC pamoja na Gwabina FC. Bana, ni noma sana. Bana, hayo sio maneno yangu, Bali ni maneno ya baadhi ya mashabiki ambao walipata fursa ya kucheki mpambano kati ya timu ya Yanga pamoja na timu ya Gwabina FC. Sasa muda huu tukuachie wewe mfuatiliaji ambaye unatufuatilia, una nini ambacho ungependa kukizungumzia kuhusiana na mechi mzima ambayo imefanyika leo hii siku ya tarehe 3 mwezi Novemba 2020 katika ligi ya VPL. So kama una chochote ambacho ungependa kuongezea, unaweza uka drop comment yako hapo chini na tutapita nayo moja kwa moja. Lakini kama ndo mara yako ya kwanza unatembelea katika chaneli yetu, basi hapo chini ya video hii kuna maneno yanasomeka subscribe, hakikisha unabonyeza, pia una click alama ya kengele ambayo itajitokeza. Bana, utajihakikishia kupata habari zote za michezo especially ligi kuu ya Vodacom au tunaweza kuita ligi kuu ya Tanzania bara. Lakini utajihakikishia pia kupata habari zote za siasa pamoja na habari zote za burudani, na usisahau pia kutufuatilia katika mitandao ya kijamii kama vile Instagram, Facebook pamoja na Twitter ambako tunatumia jina moja tu la Shafii Da Honest. Bana, mimi niwatakie utazamaji mwema wa vipindi vyote ambavyo huwa vinarushwa live kupitia official YouTube channel yetu ya Shafii TV Online. Bana, bye bye hivyo yani.